It is exactly 4 o'clock East African time. Good afternoon. I trust your Thursday is going on well. Welcome to News Now right here on TV47, your qualified channel. I am George Maringa. But first, here is a glimpse of what is making headlines at this hour. On News Now at this hour, a 48-member faction of elected leaders from Mount Kenya region has thrown their weight behind Interior CS Professor Kithure Kindiki.
On our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki.
In scenes reminiscent of events preceding the 2022 election, a move that is seen to bring an ominous herald to the political fortunes of the Deputy President Rigathi Gachagua. KRA officials, in conjunction with police in Kiambu, impound two vehicles, a truck and a pickup earlier today after they were found ferrying and distributing uncertified cartons of alcohol in Githunguri sub-county, Kiambu.
Tumeweza kukamata pombe ambayo tunadhania ni pombe haramu.
Plus, disgruntled boda boda riders in Makindu issue an ultimatum to the acting IG Gilbert Masengeli to immediately transfer or otherwise remove errant police officers in Makindu within 7 days over their poor handling of security issues in the area. We thank you for choosing TV47 to inform you on this 12th day of September, I beg your pardon. We invite your feedback and you can as well follow the news using the QR code on your screens. I am George Maringa underscore across the socials. 48 members from Mount Kenya region have endorsed CS Kithure Kindiki as their lead to President William Ruto in the 2027 general election. Members rejected the leadership of Rigathi Gachagua, saying he has failed the region. The MPs, led by the majority leader Kimani Ichung'wah, Finance Committee Chairperson Kuria Kimani, who spoke in Nyahururu town, resolved the only way to link the region to the office of the president and other government offices is through the CS for Interior, Professor Kithure Kindiki.
The prevailing state of affairs and the urgency of the mission ahead, there is need to have a linkage, a link that will create a nexus between us and the national executives on matters development. Accordingly, we as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. This declaration is issued on the 12th of September 2024, by the following members. We are going to share this report with you, so you'll be able to see the members present. We have 35 members with us here. Then we have some 13 members who are not here with apology, so it's a total of 48. But they are all in concurrence with what we have said. And since we are going to share this statement with you, you'll probably be able to look at it.
Away from that, KRA officials in conjunction with police in Kiambu impounded two vehicles, a truck and a pickup earlier today after they were found ferrying and distributing uncertified cartons of alcohol in Githunguri sub-county, Kiambu County. While confirming the incident, Githunguri Deputy County Commissioner Patrick Mwangi said the task force was acting on a tip-off from citizens with a truck and the pickup found offloading the alcohol during the wee hours of today morning. A detailed search that followed further concluded that the alcohol was discovered from a company that had earlier been closed down for manufacturing alcoholic drinks using harmful chemicals, with over 600 cartons containing more than 12,000 bottles of King Vodka alcohol were all found sealed using fake KRA stamps.
Na mapema tumeweza kukamata pombe ambayo tunadhania ni pombe haramu. Maafisa wetu wa KRA wakiungana na maafisa wa polisi na maafisa wa National Government Administration waliweka mtego kwa wauzaji pombe ambao wamekuwa wakichuuza hii pombe hapa Githunguri Town, na kwa bahati mzuri wakanasa lori na pickup ambazo walikuwa wanafanya distribution. Hii pombe ni kutoka kwa kampuni inajiita Jurijo. Ni kampuni zile ambazo serikali imepiga marufuku ambazo zimekuwa zikitengeneza pombe ile ya second generation spirits ambazo tunadhania ndizo zinadhuru vijana wetu.
A 25-year-old woman died in the wee hours of the night after a fire gutted down their house at Kiamutugu Trading Center in Gichugu, Kirinyaga County. The husband is said to have managed to save himself and his two children, but however failed to rescue his wife, who reportedly fainted during the saga. According to residents in the area who helped put the fire out, the cause of the fire is said to be a phone which blew up while charging, causing the fire to spread to the gas cooker, which further ignited a deadly fire that burned down the entire house, leaving nothing to chance. Neighbors to the tragedy-stricken family were only able to rescue cows that were domesticated a distance from the house.
Kuingia kwa nyumba yake, na hiyo chanzo cha hiyo moto ilikuwa inasemekana ni simu. Ni simu yake ililipuka, ilikuwa kwa charge. So ikalipuka, hiyo moto ikashika gas, mahali ngazi ziko, nazo zile ngazi ikalipuka, zikaweza kusababisha hiyo moto. Na hiyo moto imekuwa mkubwa sababu Njiru ameweza kuokoa watoto wake wawili, na lakini bibi yake hakuweza kuokoa bibi yake sababu bibi yake aliweza kufaint.
Kunja na maji, kila mtu alikuwa anabeba maji na mtungi, wengine na vibuyu hivyo. Tukakunja tukamwaga maji, tukaona moto haikuwa ikiisha haraka haraka. Hawa vijana wadogo wakadecide waende kwa ghorofa iliyo karibu ili waweke maji, ili watupe maji wakiwa juu.
Tungeomba wenye wanasaidianga watu, saidieni huyu kijana kwa sababu bibi yake aliaga dunia, watoto sasa wamewacha watoto wadogo, na then Njiru naye ako hospitali. Kwa hivyo tuko na shida Kiamutugu, in short tuko na shida, tungeomba usaidizi.
Very unfortunate. Acting Inspector General of Police Gilbert Masengeli has been given 7 days to remove all police officers, including the OCS of Makindu Police Station in Makueni County and the police commander in that area due to insecurity. But the boda riders say they have failed to control cases of insecurity and frequent murders. Speaking at the funeral of 34-year-old boda boda operator Joseph Kamala in Kikumbulu, Makueni constituency, leaders and citizens led by Arbanas Wambua have said that they have no faith in the officers who are allegedly sleeping on their jobs and are contrary to the promise to maintain safety and a good working environment for all.
Watu walikuwa wanatutishia kwa sababu tumefanya maandamano na wao ni polisi, ati hawataki kutajwa, hawafanyi kazi. Yes. Kwani imefika wapi ati tukue tunanyongwa saa moja? Saa moja na ndio masaa yako ya kufunga duka, ndio masaa yetu ya kukupeleka nyumbani, ati ikuwe hiyo ni risk. Tunakuanga na waka formula ya kufunga kazi saa 5. Sasa tungekuwa tunaongea maneno ya usiku, lakini kama ni saa 1 tunaweza menyana leo na kesho na kuendelea.
Saa hii ukikuja Makindu, maaskari wanaambia watu wa bodaboda ikifika saa 2 uende nyumbani. No. We have noted one thing. If the government cannot protect its people, sisi wenyewe, we will do everything humanly possible to protect ourselves.
Wale askari wako hapa Makindu hawachungi watu wa bodaboda. Kwa hivyo hawa askari waende mara moja. OCS aende. OCS aende. Masengeli aambiwe OCS aende.
A free app launched in Kenya for financial, innovative social networking experience. A free app is designed to work in areas with low internet coverage, has an intuitive interface for people with low literacy levels, and offers a multitude of features for connected youth, built with a capacity to function with very minimal data consumption and an ability to work with very low power supply. The Afri app is a game changer for the continent, which will cut through these barriers to connect users within African communities and cities. This app also offers opportunities for monetization through a system of aggregation of social media engagements on posts.
And I'm happy about this opportunity for us to monetize our talent through this amazing application by also crossing the borders, moving from across the Republic of Kenya and ensuring our platform is open in all these other countries like South Africa, Nigeria, and beyond. We need an opportunity and a platform to monetize our talent. We need a platform to distribute whatever we create.
Farmers in Laikipia County have been introduced to technology farming, which helps to increase farm produce. Laikipia Governor Joshua Irungu, in collaboration with agricultural organizations AGRA and Farm Africa, intend to educate the farmers on the right farming materials to sustain their produce in the effects of global warming.
Ĩ arenda warie. Yeah? Ona hatirĩ ũndũ mũnene tũrenda.
The essence ya hii project ni tunataka kuhakikisha kwamba mkulima ako na resilience ya kutosha hata wakati hii mambo ya climate change, tuseme kiangazi imekuja, tuseme kuna mvua mingi, mkulima anaweza kustahimili hizo climate shocks.
Sasa wakati huu kupitia huu mradi katika hii region yetu na sana sana Laikipia, ile tuna target ya kwamba tutakuwa na wakulima zaidi ya 40,000 wale watakuwa kwa huu mradi, wale watakuwa na ku practice kilimo hai. Na kilimo hai tunasema ya kwamba kutakuwa na mambo ya mahindi, kwa sababu hiyo ni ile mmea tuko naye, lakini ikiwa ni kulima mahindi tunailima na ile njia inayofaa. Ikifika hapo tutaongelesha mambo kwa sababu ya biashara, tutaangazia hata mambo ya soko ya mahindi yetu.
Some directors and members of Solai Ruyobei Farm Company have disowned an alleged agreement to swap their 8,000-acre land in Oljorai, Nakuru with Lari Nyakinyua Limited. Members say the process of deed exchange was illegal and not backed by the law, as it was done by non-directors. The directors now calling on the government to arrest alleged perpetrators of land fraud and ensure court processes are respected, including barring any transactions on the land until the cases are concluded.
Hili shamba tulinunua mwaka wa 1992 na iko na membership ya 1300. Ilifika wakati tulitaka kubadilisha kweli na Lari Nyakinyua, lakini ikawa shamba ya Lari Nyakinyua si eka 8,000, ni eka 5,000. So tuka cancel hiyo agreement. Land board ndio hiyo. Wakapitisha hapa na wakaenda Gilgil wakapitisha. Lalamiko yangu ni kuwa hiyo kazi inafanywa ikielekea wapi?
Kitu ambaye ilitushangaza ni kwamba kuna watu ambaye walienda kubadilisha shamba kwa njia ambaye si halali. Na hiyo tunasema hiyo ndio illegal transfer ambayo walifanya.
Nilinunua hii shamba ya Solai Ruyobei siku ya Paramount Chief Morogo zamani, sijui 32 years ago, na kutoka siku hiyo mpaka saa hii tunaomba Ruto atupee hii shamba kama atatupea. Kama anaweza kutupea atusaidie. Kama hawezi aseme hamtapata hiyo shamba, tujue tutakaa kimaskini milele na milele.
Mtu ya kubadilisha title Ni yule ameandikwa na karatasi ambayo tunaita CR12. Huyo ndio mwenye title. Huyu mwingine ametokea wapi? Kwa hivyo tunataka kuomba mwanasiasa, hata kama unatafuta kura, tafuta kura ya haki bila kumwaga damu.
Sikenyorun mbarani. Ko ne nekaker mbarani?